Good people, I'm back again. It's your guy Jose, ama ukipenda sana unaweza niita Kawanjiru. Well, today is a different one. We have a guest on set. Na kabla tuingie kwa video, I let her introduce herself. How are you?
I'm fine, thank you. Hi guys, my name is Lilian.
Can you
Yeah, you can call me just Lilian.
Just Lilian. Just call me Lilian.
Yeah.
Anyway, wenye unaambianga watu kwa nini kwa job, when ndo HR unasema just call me Lilian.
Yeah.
Shajua hivyo mambo isha go down. Anyway, before we start our video, let's get the introduction.
Uh-huh. Yeah.
Welcome back. So, before we continue, don't forget to subscribe, like, comment and share. Tell a friend to tell a friend. So, Lilian, umesema I just call you Lilian, si ndio?
Yeah. Yeah, sijaimaanisha hivyo venye unataka kuiweka hapo.
Nataka kuiweka aje?
Just call hiyo example ya HR sasa.
So, tuko Oktoba, si ndio?
Yeah.
Sijui mbona inanitempt niite October. Do you feel like it should be October ama October? Mbona iko katikati ya September, October?
October, September, November, November.
Yeah, iko katikati. It's not mbamba. Si ikuwe tu October. But
By the way, ingesaidia Wakamba. Wakamba.
sio Wakamba pia, juu pia mimi tushaingia Oktoba, si ndio?
Yeah.
Na tumetoka September. Unajua September ilikuwa nini? Take a man on a date, man. Did you take your man on a date?
Well, we'll try again next year.
So you didn't, unapenda kupelekwa dates?
Not per se, but anyway, ukinipeleka date tutaenda.
Unajua kitu kingine yenye nilizia ni ati si ati take your man on a date, take a man. So you can have a man best friend, a man friend, a man whatever, boyfriend whatever.
Take a man so you can tell any. Yeah.
Hata rafiki yeyote hukuchukua date on a date.
Unataka ni shout mbele ya set.
Like si lazima ikuwe tu, si lazima ikuwe mtu wako. So hata mtu wako akiona atajua tu I have a friend. Labda your man is not around.
See, I took you, why are you trying to pretend?
Wait, you are a guest, I don't know you.
Sikia venye narukwa.
Si mambo na kuruka. Kama you didn't take me on a date, you didn't take me. So why should I lie? Anyway,
Okay, ndio nimesema sasa we try again next year.
next year, you don't know anything about tomorrow.
Yeah, but we hope. Huh?
And by the way, tunashoot hii video on October 3rd. Hiyo ni siku ya Boyfriend's Day.
Boyfriend's Day.
And by then nilienda nikasearch mambo na Boyfriend's Day, nikaona it's kind of different na Girlfriend's Day. Unajua nilisikia Girlfriend's Day ni una nini, una probably ni dem rafiki yako mwenye ni best, eh? Girlfriend. Like si ati, not, si lazima ikuwe romantic relationship.
Dem mwenye ni rafiki yako. Yeah.
But kwa nini kwa Boyfriend's Day niliona ni lazima akuwe, well, not,
It's not romantic per se.
but unajua ilianza aje?
It's a guy who is your friend.
A person that you are in a romantic relationship. Alafu inaendelea hapo, but also, so ni kumaanisha aje?
Sasa tukiweka but mambo inaharibika, but mimi on my personal view I think boyfriend's day is just that guy friend you have.
So that is your perspective. So mtu wako atapata time yake ni.
When?
Na niliona Men's Day go imewekwa pamoja na Toilet Day surely.
Oh jeez.
Yeah, World Men's Day inakuanga stroke Toilet Day.
Sorry guys.
Really.
Well, tungoje Albums Day. Juu hapo kwa boyfriends is just random guys who are your friends.
Niulize, when you are a woman, si ndio?
Yes.
Do you feel like women have been hurt?
More than,
Like amekuwa empowered sana kushinda boy child ashakuwa empowered.
yeah, no, I don't think so. Because kitambo guys were down there. Na juu sasa we are almost at the same level as you guys. Sasa people are thinking that men wamesahaulika, but that's not the case.
I feel like mtu alikuwa ananiambia ati sisi ndo hatuhypingi ourselves. Do you think that's right?
No, that's not right. I think we should be also hyping men.
Ndio nilisikia ati wewe sasa unajua nimeona feminists who are men and most feminists ni wanaume. I don't know why. Sijui mbona, but wengi ni wanaume. So like we are fighting for the girl child, we are fighting for the women's rights.
You should be fighting for yourselves.
So like kama venye sahii boyfriend's day haiko hyped na men. But kama ile nini girlfriend's day, in fact tulijua kitambo kabla hata hiyo mwezi ifike. Oh, sijui ilikuwa August ama ilikuwa lini? I don't know.
Hata sikumbuki ilikuwa lini mimi.
Because I don't have a guy, well, I have female friends na nimesikia girlfriend's day ni ya female friends. Si karibu niseme I don't have a girlfriend. I have a girlfriend, by the way. I have girlfriends.
Okay.
In terms ya girls who are friends. Si ndio?
Yeah, girlfriends.
Si ndio tunamaanisha?
Girlfriends.
Tusi deviate.
Wewe sema tu kile unataka kusema kwa
So nilikuwa nasikia saa kama saa hii, by the way, haiko hyped. Sasa hivi ukiingia tu ndo una like ukiangalia hype yenye iko ni oh, sijui wewe uliamka kupost girlfriend yako usiku na yeye hajakupost. Like watu wameiromanticize sana sana.
Yeah. So, hey, I think those guys wenye nyinyi you have boyfriends, nafaa huko ndo mliamka midnight mkaanza kupostia sijui this is sijui who, my life, my whatever. But anyway, kama mimi sasa nikiwaambia we kama hukupostiwa Girlfriend's Day, acha kielele, just post your things. Vitu zenye unataka tu kupost.
Mwingine, hii ndio shida ya kuwa nini na rafiki mwenye ni podcaster, juu hata kusema sema I have a friend. Aki my friend, I'm sorry, but you are anonymous. Thank God you are anonymous. So beshte yangu alikuwa ananiambia aliamka mapema kupost boyfriend yake. Aliamka saa 6 na akaweka "You are the best thing to happen in my life, blah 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 blah."
Yeah, nilipostiwa Girlfriend's Day. Oh.
But ilifika place yake, oh my days, oh my goodness,
Akamwambia alisahau, si ndio?
alipost kwanza saa 8 ya mchana na akasema happy birthday career yake, alafu jina yake. Sasa kama wewe si unafanya PR, happy birthday PR strategist Lilian.
No. Na uliamka midnight upost msa.
Na hata si mambo na kuamka midnight. We are dating.
Oh.
We are dating. Mbona we need a happy birthday whatever?
Hey, hata jina yangu ifai kutokea hapo, you should be calling me sweet names, not PR strategist ndani.
He said, yeah, the reason why I'm still breathing, yeah, my heart God, the answer to my question.
Oh no. My heart.
The apple of my eye, honey among rocks. Kama Gachagua ataita bibi yake honey among rocks, does that make sense? Why should mbona honey ikiwa katikati ya mawe, you know? Doesn't give. But you know.
Enyewe hapo contest. Hii ni kama tu alikuwa anasema tu mavitu.
So alafu girlfriend day anampost HGD.
Happy Girlfriend's Day.
Si happy girlfriend like HG, yeah? HGD. Hata mimi nitaanza kuuliza what the hell does he mean, ama inamaanisha.
Sijui. Anyway, what I can say about that is that if the effort is not reciprocated, don't bother.
Okay.
Yeah.
Well, nasemanga tu how her take, not mine. Yeah. If the energy is not reciprocated,
Don't bother.
out. Nje kabisa. Well, thank you very much, our fan, for supporting us. You've never let us down. Nakwambia tena, don't forget to subscribe, to comment, to like, and to share. Tell a friend to tell a friend. In the meantime, adios.
Bye.